Moment he rejected to go by God's will and ways.
Alipokataa kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu.
You read Genesis 19:26.
Tunasoma Mwanzo 19:26.
In the very same chapter,
Katika sura hiyo hiyo,
Genesis 19:26.
Mwanzo 19:26.
But his wife looked behind him,
Lakini mkewe Lutu akiwa nyuma ya mumewe
and she became a pillar of salt.
aliangalia nyuma akawa nguzo ya chumvi.
She looked behind.
Aliangalia nyuma.
So by Lot just rejecting God's will and way,
Kwa Lutu kukataa mapenzi ya Mungu, hapo hapo
right there, he loses his wife.
alimpoteza mke wake.
You see, arrogance and rebellion
Unaona, ukaidi na ujeuri
does not only affect you, it affects the people you love too.
haikupi wewe shida, inaleta uharibifu kwa wale hata unaowapenda.
Stop it in Jesus' name.
Acha kwa jina la Yesu.
Let me tell you what happened.
Ngoja niwaambie kilichotokea.
The book is Patriarchs and Prophets.
Kitabu ni Wazee na Manabii,
Wazee na Manabii. Page 161.
ukurasa wa 161.
Ellen White says, again the solemn command was given to hasten for the fiery storm will be delayed but a little longer.
Ellen White anasema waliambia kwamba atoke kwa sababu moto utashushwa japo utachelewa.
But one of the fugitives ventured to cast a look backwards to the doomed city,
Lakini kati ya ambao walikuwa wanaondoka akageuka angalia ule mji,
and she became a monument of God's judgment.
na akageuza kuwa mnara wa chumvi.
If Lot himself had manifested no hesitance to obey the angel's warning,
Kama Lutu mwenyewe asingekataa kukubali alichoambiwa na malaika,
but had earnestly fled towards the mountains without one word of pleading or remonstrance, his wife also would have made her escape.
na angeondoka kuelekea mlimani bila hata kukataa, mke wake naye angeondoka.
The influence of his example would have saved her from the sin that sealed her doom.
Yeye alivyokuwa mfano ungemuokoa na dhambi aliyokuwa imemu, lakini yeye kukataa na kuchelewa
But his hesitancy and delay caused her to lightly regard the divine warning.
kukamfanya yeye ampoteze mke wake.
What's happening here?
Nini kinatokea hapa?
The angels gave two instructions.
Malaika alitoa maelekezo mawili tu.
Lot rejected to follow the first instruction.
Lutu alikataa kufuata maelekezo ya kwanza,
And the wife looked at Lot.
na mke wake alimwangalia, alionekana tu yuko vizuri.
He seemed fine. So conclusion, if my husband has rejected the first one
Kwa hitimisho, kama mume wangu alikataa ya kwanza na yeye yupo salama tu,
and he's gotten away with it, I surely can reject the second one and get away with it.
na mimi naweza nikakataa ya pili na nikawa salama.
And she looked back.
Na akageuka nyuma, na mwisho wake
And as a result, she stands as a pillar of salt.
akasimama kama mnara wa chumvi.
By Lot rejecting God's leading,
Lutu alivyokataa kuongozwa na Mungu,
by Lot rebelling against God,
yeye kuonyesha ukaidi kwa Mungu, akampoteza mke wake.
he lost his wife. Do you think it ends there?
Unadhani naishia hapo?
No.
Hapana.
Verse 30.
Fungu la 30.
Verse 30.
Fungu la 30.
Genesis 19 verse 30.
Mwanzo 19:30.
It gets worse.
Inazidi kuwa mbaya.
Gets worse.
Inazidi kuwa mbaya.
Then Lot went up out of Zoar
Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani
and dwelt in the mountains, and his two daughters were with him, for he was afraid to dwell in Zoar.
na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa Soari.
And he and his two daughters Safiri kidogo.
Akakaa katika pango. At least travel here and there.
Kuna dunia kubwa kuliko hapa Tukuyu.
There is a greater world than here Tukuyu.
Sasa wewe kwa sababu uko Tukuyu unadhani dunia yote ni Tukuyu.
Now because of Tukuyu, you think the whole world is Tukuyu.
Na mijadala yako yote ni Kitukuyu Tukuyu.
And all your discussion is like a Tukuyu person.
Na maisha yako yote ni Tukuyu.
And all your life is Tukuyu.
Toka kwenye pango bwana wewe.
Get out of the cave.
Tembea tembea uone mambo.
Walk that you might experience things.
Jifunze jifunze mambo.
Learn some things.
Ili hata ukifungua mdomo uwe na authority ya kuongea global issues.
That if you speak, uwe na mamlaka to speak mambo ya dunia nzima.
Lakini sasa wewe dada wewe umezaliwa Tukuyu.
And now you go. You are born in Tukuyu.
Primary school ukasoma wapi?
Shule ya msingi
Sekondari unasoma wapi?
and secondary.
Nyie mnavyomuona huyo dada form 6 and form 5 anaenda wapi?
Do you think that person, where will they go in form 6?
Ehe, kuolewa nyie mnadhani anaolewa wapi?
And where will they get married?
Watoto mnadhani watazaliwa wapi?
And where will the children be born?
Mnaona kama akifa atafia wapi?
When that person dies,
Na tukimzika tunamzika wapi?
and where will we bury her?
Huyo ana chochote cha kutuambia huyo?
Does they have anything to say?
Maana mawazo yake yote ni wapi?
Because their whole thought is,
Toka kwenye pango katika jina la Yesu.
get out of the cave in Jesus' name.
Toka bana.
Get out.
Eti wanasema hamna wanaume duniani kote.
They say there is no man in the whole world.
Wanaume hamna duniani kote.
There is no man in the whole world.
Yaani wameongelea bara la Ulaya, bara la Marekani, bara la Afrika, bara la Asia, kote wamepita huko, wameona eti hamna mwanaume, amebaki baba yao.
And they've gone to all the continents, there is no man than their father.
Na wakasema hapa wanachotaka kufanya ni kumuokoa mzee.
And what they're trying to say is do a favor to this man.
Wanamfanyia favor.
They're doing a favor to this man.
Kama ambavyo Lutu alikuwa anamfanyia favor Mungu kutokwenda milimani ili asife.
Just like how Lot was doing a favor to God.
Yaani ukiwa na roho ya ukaidi inaambukizwa mpaka kwa vizazi.
You know, when you're rebellious, it goes to your generation.
Sasa wanasema tumsaidie mzee.
And I say, let's help this man.
Hawa mabinti wakakoroga gongo.
And this, they made a drink.
Gongo.
A drink.
Gongo.
A drink.
Pingu. Kisungura Promax.
Kisungura Pro Max.
Wakavitengeneza.
And they made it.
Wakampa mzee akanywa.
And they gave the man.
Mzee akapiga.
He got it.
Kamuuliza mzee, can you count?
And told him, ma, unaweza kuhesabu?
How many are these fingers?
Tuna vidole vingapi hapa?
8.
8.
Kajua safi.
Great.
Binti mkubwa kampiga tukio mzee.
And the first girl. And did something there.
Piga tukio kabisa.
Did a certain occasion.
Asubuhi wakakaa review meeting.
In the morning, they started reviewing the young and the elder.
Mtu na mdogo wake. Oya vipi?
What happened?
Shwari.
Great.
Mambo yaliendaje jana?
How are things?
Show ya kibabe.
Best show. Okay.
Basi leo zamu yako.
Okay, it's my turn today.
Leo zamu yako.
Today is my turn.
Wakakoroga tena pombe.
And they made another drink.
Wakamnywesha tena.
And they made him drink the second day.
Siku ya pili mdogo mtu naye kampiga mzee tukio.
And the younger did an occasion.
Alafu Biblia inasema wote wawili wakabeba mimba.
And the Bible says they all got pregnant.
Mimba wamebeba ni ya nani?
Whose pregnancy is that?
Ya baba.
Their fathers.
Yaani Lutu anapeleka watoto clinic.
Lot is taking their daughters to clinic.
Wale manesi wanajua ni watoto wa Lutu.
And they're saying these are the daughters of Lot.
Wakiandikisha kadi, jina la baba Lutu.
But when they read the card, the father, Lot.
Jina la babu Lutu.
And the grandfather, Lot.
Watoto wamezaliwa.
And the children are born.
Watoto wamekuwa.
And they grow up.
Wanamuita Lutu nini sasa?
How will they call him?
Baba.
Father.
Baba.
Father.
Babu.
Grandfather.
Babu.
Grandfather.
Baba.
Father.
Basi wanapangiana zamu.
Then they're just having shift.
Leo huyu akimuita baba, mimi namuita babu.
When I call him father, the other call.
Kesho huyu akimuita babu, mimi namuita baba.
And then vice versa goes that way.
Au hiyo mnaonaje?
How do you think?
Haijakaa sawa.
It's not well.
Wanamuitaje nyie nyie form 2, subiri, form 2 mmetoka kwenye mtihani wa biology.
How do they call them?
Nyie ndio mnajua biology kuliko wote leo.
From you know biology more than us today.
Wote mnajua, nyie mnajua biology kuliko sisi.
You know biology than us.
Hawa watoto wanamuitaje Lutu?
How do they call him?
Baba.
Father.
Ah, basi tupige kura.
Okay, let's vote.
Wangapi wanasema aitwe baba?
How many say father?
Okay.
Sawa.
Wangapi wanasema aitwe babu?
And how many say grandfather?
Aha.
Okay.
Wangapi wanasema pastor hata hatuelewi kinachoendelea kwenye ubiri lako?
And others say, I don't understand what's happening.
Ni balaa.
Hey, it's a problem.
Ni balaa.
It's a problem.
Ngoja nikwambie.
Let me tell you.
When you choose to be rebellious, even the simplest things in life,
Ukichagua kuwa mkaidi, hata vitu vyepesi na vidogo kwenye maisha vinaanza kuwa shida sasa.
they somehow get complicated. Sasa Lutu, afu hao watoto walikuwa ni majanga.
And they became disaster.
Hey, yeah. Hawa jamaa, ukisoma habari za Waamori, walikuwa ni mwiba, yani walikuwa ni majanga wao na vizazi vyao.
These children, if you read the books of Amor, they were a disaster together with their generation.
Sasa tuulizane maswali haraka haraka, twende tukale wali wa usiku.
Now let us ask ourselves questions before we go and eat.
Ah, ni ugali leo?
Is it ugali?
Nyie mnakula ugali?
Do you guys eat ugali?
Shauri lenu, mimi naenda zangu kupiga ubweche.
I'm just going to eat rice.
Tuulizane maswali haraka haraka.
Let us ask each other some few questions.
Tuulizane maswali haraka haraka.
Let us ask questions.
I can't lie to you, mmeanza kuwa wakubwa.
Na sio kuwadanganya, you guys are becoming adults.
I can't lie to you.
Sio kuwadanganya.
Hapo mjini nakoishi hapo, kuna wadada walikuwa desperate kupata kazi.
Where I live, there are girls who walikuwa wanataka kupata kazi.
Desperately. Yaani kwa udi na uvumba.
So desperate.
Yeah. Kiasi kwamba wakatoa rushwa ya ngono
Until they gave out sexual corruption that they might get a job.
ili wapate ajira. Unadhani wako huru leo?
Do you think they are free now?
Wamebaki kuwa watumwa.
They are now slaves.
Mmoja alikuja ofisini kwangu analia, anasema, Pastor, ni kweli nilitoa rushwa ya ngono miaka 6 iliyopita, lakini sasa huyu jamaa ni bosi wangu, amenikataza nisiolewe.
One came to my office crying, saying, Pastor, it's true. I gave sexual corruption 6 years ago. But now this man is my boss. He does not want me to get married.
Anasema nikiolewa tu Kwanza ananifukuza kazi, alafu mbili, meseji zangu na communication zetu na picha zangu ataziweka public.
He says, Says when I get married, he will take me out of job. Then everything we communicated itakuwa hadharani.
Kwa hiyo nimebaki kuwa mtumwa wake.
And so I'm a slave.
But I want to be married.
Lakini nataka niolewe.
I want to have my own children and my own family, Father.
Nataka ni watoto wangu na familia yangu.
Don't be so desperate for anything to the point of being rebellious against God.
Usitake kitu kwa udi na uvumba mpaka ukawe mkaidi kwa Mungu.
You will become a slave.
Utakuwa mtumwa.
Don't.
Usifanye hivyo.
Stick to God's will and God's ways, and He will bless you.
Simama na mapenzi ya Mungu na njia za Mungu, na atakubariki.
I guarantee you, He will bless your diligence.
Ninakuhakikishia atakubariki unavyojitoa, atabariki ulivyokuwa mwaminifu.
He will bless your faithfulness. Don't you ever be so desperate for anything.
Na kama usitake kitu sana.
Mwingine akanunuliwa gari na mume wa mtu.
And the other was bought a car by someone's husband.
Alipopata mchumba akamwambia yule mume wa mtu, nataka kuolewa.
And when they got a fiance and told the someone's husband, I want to be married.
Jamaa akachukua gari lake.
And he took his car.
Tukaanza kumuona na daladala.
He started seeing her with public transport.
Oya, RAV4 umeiweka wapi?
Hey, where did you put the RAV4?
Ah, pastor, imeharibika kidogo.
It's somehow destroyed.
Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu.
The first week, the second week, the third week.
Oya, RAV4 umeiweka wapi?
Hey, where did you put the RAV4?
Ah, pastor, injini ilikufa, nimeagiza injini itakuja mwezi ujao.
The engine is not there now. I have just, and the next month, hey, where did you put that car?
Mwezi ujao. Oya, RAV4 umeiweka wapi? Mwenye nayo kaichukua, pastor.
The owner has taken it, Pastor.
Acha hayo mambo wewe.
Stop that.
Stick in God's will
Simama katika mapenzi ya Mungu na njia za Mungu.
and God's ways. It is not easy.
Sio rahisi.
It is difficult.
Ni ngumu.
It is not easy.
Si rahisi.
It is costly at times.
Na ina gharama kuna wakati.
At times it's not comfortable.
Kuna wakati si raha.
But stick in God's will and ways.
Lakini simama katika mapenzi ya Mungu na utakuwa salama.
You will be safe. Sasa Caleb aje aimbe.
Now may Caleb come and sing.
Wakati Caleb anaimba,
As he's singing, while he's singing,
vichwa vyote vimeinamishwa
all heads are lowered,
and all eyes are closed.
na macho yote yafumbwe,
As the song is being done,
na nyimbo inavyoimbwa,
it is time for you to talk to your God.
ni wakati wa wewe kusema na Mungu wako.
Huu sio muda wa kushangaa shangaa.
This is not a time for you to be surprised,
Huu sio muda wa ku celebrate.
or it's not a time ya wewe kushangilia.
Huu ni muda wa wewe kutubu dhambi zako.
It's time for you to go back to your sin.
Kwa siku zote ulizokuwa mkaidi, kwa siku zote ulizoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa siku ulizokataa kuitii sauti ya Mungu.
For all the days you are rebellious, and all the days you went against God's will, and the days you rejected his voice.
As the song is being sung, our heads are bowed, our eyes are closed, and we are repenting.
Nyimbo inavyoendelea kuimbwa hapa, vichwa vyetu viinamishwe na macho yetu yafumbwe, na tutubu.
We are repenting.
Tutubu.
We are repenting.
Tutubu.
Ask God to forgive you.
Muombe Mungu akusamehe.
Ask Him to cleanse you.
Muombe akutakase.
Ask Him to set you free.
Muombe akuweke huru.
Commit yourself in His hands.
Jiweke mikononi mwake.
Make a promise to your God today that wherever you send me, I will go.
Muahidi Mungu wako leo ya kwamba popote utakaponituma nitakwenda.
Whatever you want, I will do.
Chochote unachokitaka nitafanya.
I might not like it.
Naweza nisikipende, naweza nisiwe huru nacho, lakini kwa kuwa ni wewe uliyenituma nitakufuata, na nitafuata njia zako, na nitafuata unavyoniongoza.
I might not be comfortable. But as long as it's you, oh God, I will follow you. And I'll follow your ways. And I will follow your lead. I will trust and obey.
Nitakuamini na kutii.
Karibu. The church is praying.
Kama mwangaza wa jua asubuhi panapokucha, huelezea ushindi kati ya giza na nuru, na hayo yote huwezekana kwa nguvu zake Mungu. Siwezi elezea ukuu wa Mungu, ndivyo ninavyosubiri machweo ya utukufu, mbingu zitapofunguka kwa ajili yangu, Hofu nikiwa mbele zake. Tazama maskani ya Mungu yameandaliwa kwa washindi waliofua mavazi kwa damu ya Yesu. Furaha nikimwona Mwokozi wangu akisema, mwanangu, karibu nyumbani. Ndivyo ninavyosubiri machweo ya utukufu, mbingu zitapofunguka, kwa akili yangu siwezi elewa. Ninajua, ninajua ninajua mimi ninajua, nawe leo ujue. Come and listen. Najua yuko hai, yeye kimbilio, msaada wa karibu. Oh, oh, oh.
Dear Lord,
Baba yetu mpendwa,
we repent.
tunatubu.
We have been so rebellious
Tumekuwa wakaidi mno
in our thinking,
kwenye mawazo yetu,
in our emotions,
kwenye hisia zetu,
in our actions, and even in our inactions.
kwenye matendo yetu na hata kwenye kutokutenda kwetu.
We have rebelled against you.
Tumefanya ukaidi kwako.
And some of us,
Na kuna wengine wetu hapa sasa hivi
right now, we are suffering the consequences of rebellion.
tunateseka na kile kinacholetwa na ukaidi.
We repent.
Tunatubu.
Forgive us.
Tusamehe.
Cleanse us.
Tutakase.
Purify us.
Tusafishe.
Create a clean heart in us.
Uifanye roho mpya ndani yetu.
Let your spirit abide in us, so that from now henceforth, we will walk in accordance to your will and to your ways.
Acha roho yako ikawe nasi, ili kuanzia sasa na kuendelea tutembee sawasawa na mapenzi yako na njia zako.
We will be guided by your word.
Tutaongozwa na neno lako.
I plead with you, my God.
Ninakusihi e Bwana,
I pray, my Father, please forgive us.
ninaomba e Baba, tafadhali tusamehe.
Allow us to be true to you
Turuhusu tuwe wa kweli kwako
and true to your calling.
na tukawe halisi hata kwa wito wako.
Allow us to move in the direction that you're commanding us.
Turuhusu tutembee kuelekea mwelekeo uliotuambia.
Some of our tents are pitched by Sodom.
Na wengine mahema yetu yapo karibu na Sodoma,
Some of our tents are in Sodom.
na wengine mahema yetu yapo ndani ya Sodoma,
But we are running towards you today.
lakini tunakukimbilia leo.
Meet us at our points of needs.
Ukatukute pale kwenye shida zetu, ukatubariki, ukatuongoze, ukawe nasi,
Bless us. Guide us. Be with us. For we pray in Jesus' name.
kwa maana tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Amen.